Akionekana kwa ndoa yako, vitu vinabadilika.
Oh yes.
Kuna wakati Yesu akionekana kwa huduma yako, vitu vinabadilika.
Oh yes.
Kila maroho ya mazoea inaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo Lazaro alijulikana amekufa, lakini Yesu akamfufua. Leo jioni ya leo nimekuja mahali hapa nikwambie, mpendo, usitoe tumaini.
Ndio.
Yesu amefika mahali hapa, hata kama imechukua muda, Yesu ameshuka, atainua tena. Hata kama ni hiyo kazi ambayo imekufa, Yesu anainua tena.
Yes. Ndio. Yes.
Chochote kimekufa, Yesu anainua tena.
Ndio. Ndio.
Sema yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Magongo Yesu ameshuka.
Yes.
Na wakati Yesu alishuka akasema ya kwamba nitatenda na wema wa Bwana uonekane.
Ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kinanifurahisha, wale Wayahudi walikuwa wanamngojea Yesu. Wakati walikuwa wanalia na Martha wakienda kwa Yesu, Yesu alipomwamsha Lazaro walinyamaza. Tena wakaanza kumpangia njama ngine. Lakini jioni ya leo ujumbe wako ni gani? Ya kwamba Yesu anaonekana katika maisha yako.
Yes.
Yesu anaonekana kwa watoto wako.
Yes. Oh yes.
Yesu anaonekana kwa wokovu yako.
Oh yes.
Yesu anaonekana leo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus.
Hata kama wamekufungia, hiyo milango inapasuka leo.
Yes. Ndio.
Hata kama wameenda baharini, hiyo leo inapasuka. Hata kama wameenda nchi kavu, Yesu anatuma roho kule.
Ndio. Yes.
Hata kama wameenda popote, inapasuka, inapasuka, inapasuka.
Oh. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Chochote wametumia kukufungia, Mungu anakiondoa leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.